Karibu. Habari mkubwa. Nzuri sana. Salama. Karibu sana.
Boss, ni kusonga tunasonga.
Mapadri wetu wanaendelea.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Kweli tuliyojua, tuliyoona na tuliyoishi. Huo ndio ukweli ambao wanasema.
The fight against corruption should not be selective because we all support the fight against corruption. Lakini kile kinanistua zaidi ni ya kwamba watu wale wanaambiangwa ndio wako na ufisadi ni watu wale wamechukua msimamo fulani wa kisiasa kusimama na Mheshimiwa Naibu Rais. I don't believe that is correct because there are many other people probably wale wako na matope mingi hata zaidi, and we have forgotten that even in the whole Bible itself tunaambiwa usitoe ukatoa a speck in somebody's eye when you are leaving a log in your own. Na president wetu, we expect wale watu wako kwa serikali yako wafanye kazi kulingana na ile sheria iliyowekwa, ile heshima yao ya kiofisi waendelee nayo. Kwa vile ile lecture, for example, ile mlipata siku ya tulipata huku mambo ya BBI na siku ingine, kuna wale walikuwa wanasema sisi kazi ni ya kupora pesa ya ndamu ya barabara na zile zingine. Kama kuna mambo kama hayo, tafadhali beba mtu peleka kotini. We are not afraid. And but these people that speak so loudly, I don't think are the people that are the moral authority to lecture us about issues of corruption.
But the hidden purpose, the hidden intention Ama kusudi la BBI ile ambaye imefunikwa. Four intentions. One, kuangusha Ruto. Number two, kuinua ule mtu nyinyi mlikataa. Number three, kuongeza viti. Number four, mwananchi kubebeshwa mzigo ingine ya viti extra. Hiyo mtataka? Ati mnadanganywa kama watoto kuja muunganishwe, lakini ni viti inatafutwa. By the way, sisi hatujakataa BBI sana. Ni vile tunajua hata saa ile unakamua ng'ombe ndio ikubali kutoa maziwa, unawekea majani kidogo juu wewe ukienjoy maziwa naye ikule nyasi kidogo. Ndio hiyo ama sio hiyo? Sasa sisi ndio ile ng'ombe inakamuliwa. Ya kwamba kweli kama wanataka tuwaongezee viti wapande huko, na sisi Meru tuangaliwe. Kaunti yetu ni ya 2 million people, igawanywe mara mbili, ndio pesa ikikuja inakuja mara mbili. Kwa hivyo irreducible minimum, if we must talk ama kusikiza kidogo kuhusu BBI, kaunti yetu igawanywe mara mbili.
Hivyo sisi hatuko na woga, wale wanachimba mashimo wako, Mungu atawaona, lakini tunajua katiba yetu ya Kenya iko imara, na vile mipango yetu iko, tutaendelea na hiyo. Na 2022, Mungu akiwa mbele yetu, Mheshimiwa William Ruto atakuwa rais wetu.
Those who know their God shall be strong and shall do exploits. Kwa hivyo siku ya leo sisi tunamjua Mungu, hatujui shetani. Tunamjua Mungu, hatujui rege. Na kwa sababu hiyo tutakuwa hodari, hatutababaishwa na tutafanya mambo ya ajabu katika nchi yetu ya Kenya. Na kuna kiongozi alisema tunampenda Hustler bure. Si bure. Ni kazi anafanya ya bidii na ya ajabu. Hakuna kiongozi ambaye amefika Meru mara nyingi kama yeye. Na hakujangi sakata ya rege, anakuja kujenga kanisa ya Katoliki. Anakuja kuleta basi kwa shule zetu. Anakuja kujenga makanisa. Huyo ndio kiongozi kama Wameru tunahitaji. Ya kwamba hatuwezi kusema ya kwamba tunajenga bridges tukibomoa zingine. Hatuwezi kufanya hivyo unless tuwe wanafiki wa ajabu. Na ninashangaa na gavana wetu kwa sababu alisema, "Those who don't want to support BBI, you stay 100 meters away. Those who are not supporting BBI, stay 100 meters away." Shindwe pepo. Hauwezi fungua kanisa useme wale wanakunywa ama wale wanaiba ama wakina nani wasiingie kanisani. Wanaingia wote, unahubiri, wanaokoka, wanabatizwa. How do you chase people away na unasema ni inclusivity? Hauwezi kuwa wewe umejifanya broker wa siasa, uanze kubomoa daraja ambazo zilijengwa, uanze kujenga zingine. Kuna daraja ilikuwa inaitwa Uhuru Ruto, ilijengwa na waungwana wakiwa wametoa jasho, wakatafuta misumari, wakatafuta mbao, alafu unakuta broker mwingine kama Kiraitu ameanza kubomoa ile daraja, anaanza kujenga ingine ya BBI. Shindwe ama asishindwe? Ukitaka kujenga daraja ni mzuri sana, hata BBI ni smart sana, lakini wacha kubomoa ingine. Tuko pamoja Wameru? Ati those who don't support BBI 100 meters away, nikasema nitaingia kwa sababu niko na sauti yenu Wameru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tunasema BBI si mbaya. Ile kitu mbaya sana ni broker wa kisiasa ambao wameenda menopause ya kisiasa, wanataka hiyo daraja ianze kuwainua juu. Nataka kutangazia Wameru, hakuna system itasaidia mtu ambaye ni mzembe. Kama wewe ni mzembe, utaenda nyumbani.
Your Excellency, we will stand with you. We will stand with what is fair and just for Kenyans, and we will not allow ourselves as leaders to be intimidated ili watu wafanye mambo yao. We said BBI, if it is about national unity, we are in it. But we want to unite our country, na tujue hakuna siku mtu maskini atasikizana na mwenye ameshiba.
That is why we said in Naivasha as leaders from this region, kama ni kazi, vijana wapate kazi kwa hiyo BBI kabla tutafutie ma prime minister kazi. Mkipata pesa ya kuweka ya prime minister, muwekee vijana wenye wana graduate from colleges and universities pesa, wanalipwa shilingi 10,000 kila mwezi kwa miaka 5 mpaka mtu apate ajira. Akipata ajira akuwe taxpayer. Minimum guaranteed returns ya viazi kama ya hapa, ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, ya mayai, we put a minimum guaranteed return kwa hiyo BBI. So that as we address issues ya matajiri na viongozi na wanasiasa, we also address issues that touch on the lives of our people. And we will not agree to be intimidated, Your Excellency. Ati tutoke kwa kuwakilisha watu, tuende tuwakilishe mafamilia machache, viongozi wachache na watu ambao wanataka wanajitafutia makuu. Therefore, Your Excellency, I want to agree with what you said yesterday. Hii siasa ya vitisho, the politics of intimidation and coercion has no place in today's Kenya. Na hatutakubali kutishwa. And I like what you said yesterday. Ulisema wasipokuua wewe haurudi nyuma. Na usirudi nyuma, sababu wewe ukirudi nyuma, the millions of Kenyans who you inspire watafanya nini? Hiyo mambo siasa ya kuuziwa uoga na kutisha watu lazima ikome. Your Excellency, I want to tell you from what you said yesterday. If they have the system, you have a network across Kenya of millions of Christians who are praying and standing with you. Wakikutisha that they have the deep state, tell them you have a deeper God that you believe in. Na wajue we believe in a deeper God. We don't believe in deep and dark systems and dark forces of intimidation. Hii Kenya ni yetu sisi wote. It is not a country of a few. Although the late JM Kariuki did warn us na wakamuua, wewe wajaribu kukuua, that will be the end of Kenya as it is. And that is what has destroyed countries in Africa. Watu wanatisha wengine. Nchi za Africa that have gone to the doldrums have gone to the doldrums because you think sons and daughters of peasants cannot be leaders. When they want to become leaders, you assassinate them. I want to say today, Your Excellency, ile ulisema, I can confirm wewe si mwenda wazimu. As Deputy President, you know what you are speaking about. I know what I am speaking about when I talk about intimidation. And very soon, we will expose them. We will tell you why ile flying squad ilikuwa Nairobi was disbanded. We will tell you why Kwekwe squad was disbanded. We will tell you what they have now formed inaitwa sting sting. We will want to know, and they must tell us who is it that they want to sting na hiyo sting sting yao. Before you sting anybody, we will sting you. Nyuki zitawadunga. Na nyuki ni Wakenya ambao wanaamini mambo ya ukweli na ambao wameamua hawatatishwa. Your Excellency, we will stand with you. We will stand with what is fair and just for Kenyans, and we will not allow ourselves as leaders to be intimidated ili watu wafanye mambo yao.
Kuna Mungu mbinguni ambaye amekuchunga, Deputy President. Wengine wakisema 2022 hautakuwa, tunajua kuna Mungu wapi? Na kura zote ni zako 2022. Our support is with you.
Ile siku mliona vile tulisimama na Mheshimiwa Naibu wa Rais hata kama hakuwa Kinoru. Tulisema wakisema nobody can stop reggae, sisi tunasema Mungu atastopisha hiyo reggae. Mko pamoja na mimi? Kwa hivyo Deputy President, usiogope, tuko nyuma yako na hao wananchi wanakupenda. Asante.
Mimi nimeomba hii maneno, hii safari Mungu alinifungulia 2011, hata saa hizi kama sijaona makosa ya Deputy President, hiyo miaka tumekaa naye zaidi ya 11. Huyu anakuja kukuambia Deputy President ni mbaya na mimi ni mtu wa mkono na sijaona makosa yake, ni nani? Amekaa naye siku ngapi?
Kama Una bibi na mtu aheshimu bibi yako, hata kuheshimu. There is no way tunaweza sema hatuheshimu rais na kama hatuheshimu nani? Naibu rais, kwa sababu hii it is a political marriage. Na kama wako kwa ndoa, mbona tusiheshimu pia naibu rais? Tuache kutishwa. Kama tumeamua kusupport deputy president, serikali ama system, wachana na vitisho. Let the MP not be intimidated.
I have chosen him with whom I am pleased with. Ni mimi nimemchagua kwa sababu ni mimi nampenda. I have filled him with Holy Spirit. Hiyo nguvu ambayo unatembea nayo, Deputy President. Kura zako za 2013 ulitoa kwa kanisa. Umekuwa katika uongozi kwa sababu ya kanisa, na nguvu ambayo uko nayo ni Mungu ambaye amekuwekea. Finally anasema, "I'm going to choose you as my servant to bring justice in the nation." Hakuna mtu mwingine tunaangalia, tunaangalia Deputy President, tunajua utaleta justice kwa Kenya yetu, na tunakuombea na tunakupenda.
Sisi Wameru ni watu wacha Mungu, na sisi si walaghai, na sisi hatujui kusema mambo tukayarudisha tumboni. Kwa hivyo, Your Excellency, nataka kukuhakikishia, sisi vile unatuona, ile mapenzi umetuonyesha, sisi tutalipa hivyo hivyo. Watu wa Meru wanakupenda, na sisi kama kina mama tunataka tukuombee hadi wakati tutakufikisha mahali tunatarajia 2022. Na kwa wabunge 12, 11 wanatembea na naibu wa rais hapa Meru. Hiyo inaonyesha mapenzi yenu kwake, kwa sababu kupitia nyinyi ndio maana tunakaa nyuma yake.
Tukasema kama BBI inaunganisha Wakenya, kuna Mkenya A na Mkenya B, kuna Mkenya wa mlima na Mkenya wa bonde, si ni Wakenya wote? Sasa tunaangalia vizuri sana tuone kama BBI itaenda kila mahali Kenya gani? Kenya hii. Isipoenda mahali yote ya Kenya, tutajua BBI inafanya nini ama namna gani? Tutajua angalau jukumu ama lengo la BBI ni nini. Bwana Deputy President, ni kwa nini ukisimama watu wanatetemeka? Ni kwa sababu ule mwelekeo wako na ile lengo lako and your approach is impeccable. Number one, unajua kura zinakuwa wapi? Ni hapa, sio huko kwingine. Kwa hivyo tukiwa na haya mikutano kama hii, mara nyingi tutaweza kuafikiana na hawa na watakuwa na sisi.
Na kila wakati unatembea na Gavana Kiraitu Murungi, unatembea na senator na MPs, unakuja kufanya kazi. And that is what we want, na tunasema tutaendelea kukuombea Mungu na tutakuwa pamoja na wewe.
Na vile tuliona huko Jumamosi, hata hiyo ya BBI, nyinyi ndio mnajua dawa yake kabisa. Kabla tukuje hapa Meru, mimi nilikuwa naamini ya kwamba pengine kuna ile BBI genuine na kuna ile fake. Maanake mimi nilikuwa huko Mombasa, nilikuwa huko Kitui, ambapo mliona nikikalishwa chini. Na nilikuwa naamini sababu Meru niko nyumbani, tutaona ile BBI genuine. Saa hii mimi sina shaka, hakuna genuine BBI na fake BBI. All BBI is fake. Certified, hakuna ile halali. Si ati ni kitu ilienda ikaharibika huko kwa njia. From the beginning, hii BBI was designed kusimamisha huu mungwana asiende katika safari yake. Na unajua nyinyi ndio mmekataa nyinyi, sana sana watu wa Meru. Na vile mimi nawaona Meru, nyinyi hata mko na network hata kuliko huko kwetu Kiambu. Kama kuna Hustler Nation undiluted iko hapa Meru. Yaani nyinyi mmeonyesha dunia mzima kwamba kuna upungufu ya nini? Ya wajinga, si ndio? Kwa hivyo mtu akitaka wajinga aende kwingine, asikuje hapa Meru. Hakuna system na deep state kuliko ile ilikuwa na Goliath. Lakini Daudi alikuwa na siri. He knew the secret kwamba sio farasi ya vita.
Na sio ile kijiti ya vita, na sio deep state, na sio naambiwa kama Matiang'i, na sio hata wale wanaitwa seven, wanaitwaje wale mheshimiwa? Seven Brothers hapa Meru. Ni ule Mungu ambao tunamwabudu, kwa sababu huyo Mungu vile Daudi alijua ako more mightier than all the systems and all the deep states. Na huo Mungu atasimama na wewe. Hata sisi wengine wetu tunatishwa, lakini sio makosa yetu ya kwamba hawa wananchi wakaona wafuate wale watu ambao walikuwa wanauza kuku na mababa zao hawakuwa na kitu. Na nataka kuambia mbele ya Mungu, if it was not for William Samoei Ruto, mbele ya Mungu, Uhuru Kenyatta will not be president today. That one I can say without the fear of contradiction. Na ndio nataka kusaka sasa kwenda mbele, watu wachague, unataka upande wa David ama wa Goliath. And I'm saying it is not William Ruto. It is not a movement. It's a spirit. Ni roho ya Mungu mnapambana nayo. And it is not too late. Mtubu dhambi na mumuone Bwana. Na utuchague vile nimesema, there is no middle ground between evil and righteousness, between God and Satan, between David and Goliath. Wakati umefika mtu kuhesabiwa. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi nataka kuhesabiwa kwa wale watakatifu na hao ndio wa Hustler Nation. Asanteni sana. Samoei Ruto, mbele ya Mungu, Uhuru Kenyatta will not be president today. That one I can say without the fear of contradiction. Mimi nilikuja hapa kufanya kampeni, nilijaribu sana, nilikuwa na mbele iko sawa, nikazunguka. Siku hizi nimeacha pombe, lakini wakati huo sikuwa nimeacha. Kama mngeachia walevi kama sisi, tufanye kampeni jamani, hakuna kitu tungepata. Sisi ambao tulikuwa tunaamka saa 5, tukatafuta kura sisi walevi jamani. Hey, hiyo kiti tukiona kwa view sasa. Na mnisikize kama mlevi ambaye ameokoka. Kama ni sisi walevi mngeachia tukatafuta hiyo kiti. Na mimi naongea kwa niaba yangu, sababu mimi najijua. Kama ni mimi na walevi wenzangu mngeachia tukatafuta hiyo kiti, hakuna vile tungepata hiyo kiti. Eti kama tunaona wao amai. Tunaona wao ama. Kama sio huyu jamaa sababu anakunywa muziki, kiti ya urais tukiona.
Na wale watu wanaotishwa na hizo idara ni watu wale ambao walisaidia kuileta serikali. Ni watu wale ambao wako na katiba ambayo walisema iwatawale. Na majukumu ambayo tuko nayo kama viongozi ni kutawala wananchi hapa kutumia sheria na katiba ambayo iliyowekwa. I want to remind you, Your Excellency, together with the President, the oath that you took in Nyayo, in Kasarani was an oath that would guide you on how to lead this country on the basis of the Constitution and the law. Na hatuogopi kusema ya kwamba kama mtu ako na makosa, adhibiwe na makosa kulingana na sheria. Lakini mambo ya kutumia maofisi kubwa, mambo ya kutumia nafasi ya heshima ile uliopewa na wananchi wa Kenya na nguvu, kutumia nguvu vibaya ya katiba kudhulumu watu, hayo ni mambo hatutaweza kuyakubali. Nimesema mara mingi ya kwamba there are only three major institutions that the system, the so-called system, the dark forces that are trying to manipulate how the people of this country should be either be led now and the future are three. Rafiki yangu Kinoti, tafadhali fanya kazi kulingana na sheria vile imeandikwa. Tafadhali usiwe ukatumika kudhulumu ndugu zako, kudhulumu watu, sababu lazima tujue ya kwamba there are no situations that are permanent. You require us, you require anybody else, we must live together as brother and sister. Idara ile ingine ni ile ya EACC. Mbarak, tunakuambia tumia idara yako kuhudumia Wakenya Na kufuatilia watu wale wameiba ama wamefanya kulingana na ushahidi ambao ulioko, lakini sio kuingia kwa nyumba na kupanga mipangilio ya kuweza kuwaumiza watu wachache katika nchi hii. Na ya mwisho ni ile idara ingine ambayo ni ile ya KRA. KRA sisi tuko na jukumu ya kulipa kodi Kenya hii ili tuweze kujitegemea sisi. And I believe we cannot move forward as a country if we do not pay taxes to develop this country. But where mtu mmoja ama mbili, kama kuna kasoro ya mambo yale ya kutekeleza ama kuripoti tax yake, sio tax iwezi kutumika ya kuharass watu na kuwafanya wao ni kama mahabusu.
Makarani na mabroka ambao wanakwenda kwa magavana, wanaenda kwa wabunge, wanapigia masimu MCA, wewe ukionekana na fulani, wewe ukiwa rafiki wa fulani, tutakufungulia kesi, utapelekwa kotini, utashtakiwa, hata kama una makosa utashtakiwa. Na wanaweka hofu kwa viongozi, kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Hiyo ni siasa duni. And therefore I want to say, for the avoidance of doubt, we live in a democratic nation as Kenya. And citizens, leaders, public officers should have the opportunity to make choices that they have decided on their own. To try and use the criminal justice system to perpetuate a certain political agenda or narrative is in itself criminal. And I want to say, for the avoidance of doubt, leaders in Kenya today, governors in Kenya today, members of parliament, MCAs, are being treated to intimidation, blackmail, threats that they will be taken to this court or that court or taken to this corner or the other corner because of their political affiliation. When did Kenya sink that low? That today people are operating politics using blackmail and intimidation. These public servants in our offices should work in accordance with what their job description is. They should not be using the criminal justice system to try and achieve political ends, to intimidate, blackmail, and threaten people that this will happen and that will happen. I am the Deputy President of the Republic of Kenya, elected by the people of Kenya. And I have no apologies to make to anybody. And I want to tell those public officers using those offices that soon, and very soon, we will call them out. They must stop the nonsense they are engaged in of making telephone calls to people, to leaders, blackmailing people left, right, and center. If they are men enough, let them come forward and face me. Let them not hide behind shadows and behind telephone calls.